Zungumza na sisi. Karibu Sharif.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumehudhuria katika hadhara yetu ya Maulid ya kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ni hadhara tumeasis baada ya kutoka Kahama. Tumefika hapa na tumeweka hadhara ya Mtume, na alhamdulillah yaendelea na itaendelea. Kwa hakika khutba zilotolewa na wenye kutoa khutba zilikuwa ni mzuri sana, zilikuwa fupi lakini zenye faida, ikiwa tumezingatia katika haya tulioambiwa. Kwa sababu tukiangalia khutba ya imamu wetu, mwanachuoni wetu, baraka yetu Sheikh Athman bin Khamis, ambaye ndio katika imamu wa msikiti wa Mtoro Dar es Salaam, ametuambia maneno mawili, message mbili ama ujumbe miwili, haya utosha ikiwa tutatumia. Amesema kwa kuwa katika maulidi kila kitu hupatikana na kila mtu ambacho anachokipenda hukipata. Wa ahlul hawa fil hawa yatafawatun, na wenye mapenzi kwa mapenzi hutofautiana. Kila mtu ana mahaba yake, anachokitu akipenda. Kwa hivyo katika maulidi wale wapenzi wa Mtume kuna vitu wanavipata. Wenyewe kuambia katika maulidi kuna vitu 10 ambao vote viko ndani ya Qur'ani. Ndani ya maulidi kuna mambo 10 yafanywa na yote yako ndani ya Qur'ani, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukiangalia Suratul Fatiha iko ndani ya Qur'ani, Yasin iko ndani ya Qur'ani, Swala Mtume iko ndani ya Qur'ani, Qiyamu iko ndani ya Qur'ani, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, mpaka mwisho. Ukiangalia katika maulidi kuna mawaidha, wadhakir inna fati dhikra wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, yako katika maulidi. Katika maulidi kuna dua, uduuni astajib lakum. Kwa mambo 10 yako ndani ya. Katika maulidi kuna furaha, qul bi fadlillahi wa bi rahmati fabidhalika falyafrahu, yote yako 10. Ukiangalia katika maulidi ile imetuambia mwisho, istau waatadilu fa inna taswiyata sufufi min tamami tuami wa sharabi. Hivi hapo mweza kuwekwa chakula nyewe mwezi kuwekea, mtawekewa vipi hapo mpaka mfanye istiwa hapo? Mwelekeane mwa nini? Ama tabidi weke juu ya vichwa vya watu, kwa taka istiwa pia. Alimamu Rais maulidi ya pili. Tena katika maulidi huipata haswa sana ile aya wayotemuna tuama ala hubbihi. Hapa kuna miskina, kuna yatiman, kuna asira pia, asira alhubbi pia umetekwa na mahaba ya Mtume. Kwa hivyo yote yako ndani ya maulidi. Na nikwambia neema kubwa pia ile neema yetu sisi binadamu, takatushukuru sana. Kama alikuwa hatukuwa binadamu tungelikuwa nani? Hata kama tulikuwa nani tungelikuwa nani? Na hata kama tulikuwa nani hatungelikuwa nani? Wewe hukuumbwa kwa ulimwengu huendi paka wewe. Mungu amekuumba tu. Tena wewe umeumbwa kwa bahati mbaya. Ama unajua kama bahati mbaya? Hebu niambie ni kweli umeumbwa bahati mbaya si bahati mbaya? Utastaajabu tu bahati. Hivi nakwambia kina mama mtatusamee, lazima tuseme asarahara. Hivi yule baba alipokwenda kumgilia yule mamako aliingia kwa utazaliwa wewe? Sema ni kweli? Hana mpango. Kama ni kuku angekuingia hapa atatoka mayai. Lakini kwa hana nidhamu hiyo, na kama kuna nidhamu hiyo ungezaliwa wangapi? Ingelikuwa kila kifunga bao na mtoto atoka. Kila kifunga bao ama sivyo? Mwenyewe piga starehe zake kama jogoo, muda ukatokea yeye tu hapa basi. Wala hata nini, mwanamke ni mwanamume, ni mfupi, ni mrefu, Ye mwenyewe angalia shughuli zake, angalia raha zake. Na pengine ukipata mimba ndo kasi naye uzaa tu naye uzaa kama kuku na Wengine kuna wengine hataki, bali kumepata na bwana moja mke akizaa ndo mpatwa talaka. Yaani hataki watoto, yeye hataka raha tu yeye basi. Kwa hivyo ndio katika dharura. Hiyo ndio katika nini? Dharura hiyo. Kwa hivyo ndio jambo ambalo kwamba linapatikana. Kisha tukaingia katika khutba pili ya Ustadh Al-Walid ambayo ni khutba kubwa sana. Laqad manna Allahu ala almu'minina, laqad manna Allahu tena ala almu'minina, ala almuslimina, ala almu'minina tena laqad allamu dakhilat fi jabi qasm qad taqdir wallahi. Mungu hapa Mungu amvipi? Hoyo ane hapa Mungu qasm qad taqdir wallahi. Mungu hapa Mungu amvipi? Hoyo ane hapa Mungu qasm qad taqdir wallahi. Hoyo ane hapa Mungu ala almu'min qasm qad taqdir wallahi. Hoyo ane hapa Mungu qasm qad taqdir wallahi. Hoyo ane hapa Mungu qasm qad taqdir wallahi. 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 Qad an'ama Allahu ala almu'minina, ingeonyesha kuna wakati fulani itakuwa mtume hata zai lazima itaondoka neema ndio ya pepo. Qasm qad taqdir wallahi. Qasm qad taqdir wallahi. Qasm qad taqdir wallahi. Ya mtume. Kwa hivyo neema kubwa ni Uislamu. Qasm qad taqdir wallahi. Yote ni neema ya akili. Qasm qad taqdir wallahi. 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 Majino mawili. Qasm qad taqdir wallahi. Qasm qad taqdir wallahi. Kwa hivyo hiyo qasm qad taqdir wallahi. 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 Sibio. Qasm qad taqdir wallahi. Qasm qad taqdir wallahi. Qasm qad taqdir wallahi.
Kasma takdir wallahi, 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 kasma takdir wallahi. Zie saa Mtume ilmu manake ni majazi, manake waondoshe wenye elimu, yani itakuwa hakuna tena wana wazuoni, wanazuoni hakuna tena sasa, yani wale wana hakuna wala awashakuwa mwanachuoni. Kuna mtu asomesha madrasa miaka atatoka ati miaka miwili kusoma kwa taka miaka 8, ache uchache ataka miaka 10 usome. Wewe utaona kwa ufungue markaz, hata si madrasa, markaz, ufungue boarding shekhe. Wewe shekhe miaka 2 ufungua boarding, wajua nini? Masala utajua wapi? Atafungua boarding tena ujiite mimi ndo mudiri, tena uite almudiru alamu, kumbe na almudiru alawam. Hunaka farq baina mudiru alam na mudiru alawam. Kuna mudiri wa watu wote na kuna mudiri wa wajinga. Huyo mudiri mwenyewe Suratul Fatiha hazipati, hata mudiri wa Suratul Fatiha. Vitabu hata kumuza kitabu risala liko manusu, risala liko manusu. Safina sikuwahi kusoma, huyo ndo mudiri, hawenye kusomesha. Akiuliza swala amekuwa hajui ujibisha takiao. Ndio Mtume asema katika Mwenyezi Mungu katika kuondosha elimu ni kuwakabidhi wanazuoni. Mwenyezi Mungu atakukabidhi elimu, ataondosha wanazuoni, itakuwa hakuna tena. Kila mwanachuoni huenda na elimu yake. Na dalili, je, kuna mwanachuoni gani alipata badali yake? Sheikh Muhammad Abubakar kuna badali yake, yani mwenye elimu kama yeye. Sheikh Muhammad Ayub kuna mwenye badali elimu. Alimamu Rahil kuna mwenye elimu kama yeye. Basi wahalum majara tena, elimu ataka yashuka. Ndio wakati moja ule bwana mmoja Alimamu Rahil ambaye atakawe na elimu kama nani? Akamwambia ataka elimu kama wewe. Akamwambia sasa utashuka zaidi. Sema atakayewe na elimu kama Imam Shafi, ukianguka ngao uangukie kwetu, lakini atakaye elimu kama mimi.
Basi wayathbuta aljahlu, na ujinga utathubutu, yani watu watakuwa wajinga. Bali wengine wasema siyathbuta uthabata, yani utathubutisha ujinga, yani wale wajinga ndio watakuwa wanazuoni na wanazuoni ndio watakuwa wajinga. Siku hizi wewe ukitaka uwe mwanachuoni mkubwa, basi ukitoa khutba piga sauti ya juu, lia pale, fanya hivi, utaona huyu bwana. Lakini zungumza khutba kwa pole, huyu hanajua. Unajua watu siku hizi hushtuka na makelele, na mwingine hushtuka na mambo ya kiajabu ajabu. Tena sio Tanzania, wewe inuka tu sema kuna mbingu 7,000, watu wanasema kweli huyu ana elimu. Kweli? Sema katika kitu kuna mishipa 5,000, wewe kweli wewe. Sema mambo ajabu, si kiama kitatokea, si kuna dajjali, yani eleza mambo ambayo kwamba hayaingilii akilini. Ukitaka khatibu hodari eleza Israiliyati tu. Oh, huyu bwana anajua khutba wewe. Eleza mambo ya Kiswahili tu. Kama yule bwana mmoja tu khutba, ati kuna mtu anaitwa Taubatan Nasuha. Ati jina la mtu hilo. Na watu wana kweli. Kwa haya onyesha mambo ya kiajabu, onyesha mambo ya kisiri macho, basi tunaonekana wewe mwana kwa ujinga. Kisha ingine wayakthura shurbul khamri, watu watakuwa hulewa, walevi wamekuwa madawa kulevya, ulevi. Tusikia ati kuna tembo halali na tembo haramu. Sasa yote tembo ni haramu tu. Kuna si tembo la wisha, si tembo, yani watu watakuwa hulewa. La shabana unasu min matil khamra samuna bi ghaism, watu watakuwa na tembo. Tena washu ya zina, uzinifu utakuwa mwingi, watu watakuwa uzini tu. Mtume asema itafika akhiru zamani watu watakuwa uzini barabarani. Basi yule Sayyidina Bakar wakati ono hata basi singekuwa hapa kwenye kitotoro tu kazi ondo Sayyidina Bakar. Hoyo Abu Jahal atakuwa nani hapa ambiaje? Yaani watu watakuwa wazini ovyo ovyo. Kisha nini? Wayakthura riba. Yaani riba itakuwa nyingi, watu watakuwa riba kama ilivyo jana. Watu wamekuwa hula riba bila kujua kwa riba. Ndio Mtume akasema watu watakula riba umati wangu wingi sana. Asokula riba atakula vumbi lake, ndio riba zaliwa. Kisha baadaye akamwambia wayaqilla rijalu wayakthura nisaa. Yaani wanaume watakuwa kidogo akhir zamani ndio sasa. Hebu tuangalie hapa tusababu wanaume na wanawake wengi nani? Wengi nani? Sisi ni yakilla, yani sisi wanaume umri wao ni mchache. Utaona wingi ni mayatima kwa sababu ya siku zote waume wa kidogo, hata wale kuku pia majogoo wa kidogo, wale ng'ombe pia, wale mafahali wa kidogo. Utaona kizizi kimoja fahali moja, wawili, watatu. Na ni kheri pia kama kizizi kuna mafahali 50, kuna wanawake wawili, ingekuwa vita tu siku kuchao. Sasa hapa kama fahali wawili uwanja wani wao. Na kama kinyume chake ingekuwa shida. Wa kila rijal, wanaume atoke, yani wanaume hufa katika vita, wanaume hufa katika maajali, wanaume hufa katika dhiki, wanaume hufa katika, wanawake wana umri mrefu kwa mambo mingi, hawana kazi za dharubu, bali wanawake umri wao kama psychology wanasema kule kulia mwanamke huongeza umri, kule mwanamume kutolia hupunguza umri. Yani wanawake bila kilia, maana hakuna wenye kulia haraka kama nani? Wanawake apenda kulia. Hatusemi mashallah wakazidi. Lakini jambo kidogo ulia, jambo kidogo ulia tu wewe. Na ndio utaona kukifiliwa wanaolia wengi ni wao. Tena mahodari kukontrol kulia, wewe huwezi kujikontrol. Utaona wenyewe wacheka zungumza kifika kwenye mazishini, kwenye matanga, kwenye kifo, mpale shafika pale. Basi hata jamani mwacheka huko ukiadoria. Pale watalia, baada ya kulia wataanza kucheka pale pale, lakini wewe huwezi. Na ukilia utakuwa muongo. Ukilia utakuwa muongo, utakuwa wajiliza na kumbe hulii wewe. Kuna kile kilio cha urongo Kuna kilio cha wale watu wadogo ulia, mtu kama ulia hana machozi, utakuwa ulia vipi wewe? Basi na la mwisho waambiwa hata yakuna li 50 mraatan alqayyim alwahid, katika alama za kiyama kutakuwa mwanamume mmoja akiwasimamia wanawake 50. Yaani nyumba itakuwa baba ni mmoja, lakini nyumbani kuna wanawake 50 ambao anawasimamia. Sasa kwa kuwa wanawake ni wingi, alhamdulillah, ndio sisi tumepata chance hapa, tumepata ofa. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, oweni wake wawili na watatu. Nyinyi wengi, sisi kidogo, tukiwa mmoja mmoja, kisha wengi wataolewa na nani? Kwa sasa jamaa tupige wawili wawili, watatu watatu, wanne. Samahani kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, alafu minkum.
Basi inshallah tunashukuru Nasaha nzuri kutoka kwa mashekhe zetu. Nadhani sote tumestafidi, kina baba, kina mama, walimu, wanafunzi, wazee wetu. Hizi nasaha tuzifanyeni kazi ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kabla ya shukurani, nilikuwa napenda tena kumwomba Sayyid atufanyie dua. Tuna changamoto nyingi, changamoto za familia, katika shughuli zetu, katika afya zetu na katika mambo yetu mbalimbali. Basi tunamwomba Sayyid atufanyie dua rasmi ili Mwenyezi Mungu atufanyie sahali katika mambo yetu.
Inshallah, sasa ni mwisho wa kuomba dua, na tuna haja nyingi ambazo zimetukabili na tunazo. Ikiwa wakulima tuna haja tupate mivua ya kheri, ikiwa wenye kuvuna tupate bei mzuri, Ikiwa biashara ziende vizuri, ikiwa ni walimu wapate wanafunzi wenye kusoma, ikiwa ni walimu wapate mishahara na misaada ya kuendesha maisha yao. Maana walimu pia wana taabu, watakawasaidiwe. Mpaka utaona walimu wengine huacha kazi, utamwona shika mkokoteni tu ustadhi, hakuna mshahara, tafanyaje? Ameingia shamba kule, ameshika bajaji, kwambia mshahara hakuna tena. Kwa Mwenyezi Mungu walimu wakunjulie maisha yao. Mwenyezi Mungu atupe kheri za duniani na akhera. Wenye kutaka wake Mwenyezi Mungu ape kheri, wenye kutaka watoto, watoto wapate kheri. Na waliofiliwa leo tumepata msiba hapa hapa wa binti wa Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhan ambaye amekufa Tanga. Tumpa pole ndugu yake ambao Sheikh Abdul Hakim yuko hapa. Adhamallahu ajraka wa sana zafa, Mwenyezi Mungu amrahamu. Leo mufti amepata msiba, amezika ndugu yake mdogo wake Ustadh Juma bin Zubair bin Ali Bwana, pia ni katika misiba, na misiba imekuwa ni mingi sana. Basi waliokufa wote Mwenyezi Mungu awarahamu, waliokufa karibu, waliokufa mbali, Sheikh Muhammad Abubakar, Sheikh Muhammad Ayub, Mwenyezi Mungu awarahamu, na mashekhe wetu na wazee wa hapa wote tulikuwa tukishirikiana mambo kheri, Mwenyezi Mungu awarahamu. Na kila mwenye haja, mwenye kutaka watoto, mwenye kutaka riziki, mwenye kuwa na dhiki, inshallah Mwenyezi Mungu atupe riziki za halali. Wengine maskini nataka magari, Mungu ape magari halali, nataka bajaji. Kwa kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana mashakili yake. Basi inshallah kwa baraka za Mtume inshallah tusomeni al-asri la fi qul a'udhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Li ila fi quraish ila fi rihlat ash-shita'i was-sayf فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ بفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwab.